Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, ewe Muislamu, nikukaribishe katika Kayfa TV online. Tukiendelea au ningependa kwa siku ya leo niwakumbushe walau jambo moja. Jambo lenyewe ni kwamba limadha khalaqa Allahu al-khalq, kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyake? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamuni ya kwamba khalaqa Allahu al-khalq liibadatihi wa ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vyake kwa lengo kubwa mahsus la kumwabudu yeye na kufanya toa kwa ajili yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hili au tunathibitishwa hili katika Qur'an, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Dhariyat, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu au sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu mimi. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa lengo la kuja kwetu sisi hapa duniani au kuletwa kwetu sisi hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu yeye na si vinginevyo. Bimaana tunatakiwa tufanye ibada kwa ajili ya kutekeleza lengo tuliloletwa hapa duniani. Sasa hii ibada ni nini? Kwa kuangalia kwa ufupi ibada namna ambavyo imeelezewa na wanazuoni, tunaambiwa ibada ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-dhahiratu wal batina, kwamba ibada ni jumla ya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Hayo ambayo anayapenda na kuyaridhia, min al-aqwali wal a'mali, yawe ni katika maneno au mazungumzo au katika ni vitendo, aldhahiratu wal batina, aidha hayo matendo au kauli hiyo iwe ni ya dhahiri au ni asiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala anahesabu kama hiyo ulichokifanya ni ibada. Aidha ukaongea maneno mazuri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, kuzungumza maneno mazuri ni sadaka. Basi kwa kuzungumza kwako maneno mazuri utakuwa umefanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anaridhia. Hayo ni mazungumzo. Tukiangalia katika amali, matendo yote, umeenda umeswali, tendo la dhahiri, umeswali, unaonekana kabisa unaswali na Allah anapenda na ameridhia, basi hiyo ni ibada. Umefunga, kwa sababu funga Allah subhanahu wa ta'ala anasema saumu ni ya kwake na yeye ndiyo anafanyaje, atailipa saumu hiyo. Bimaana inaweza ikawa ni kwa siri, wewe umefunga kwa siri, watu tunakuona unaenda huku unaenda kule, kwa siri unaifahamu wewe kwamba umefunga, basi hiyo ni nini? Ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na ameiridhia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ningependa kuwakumbusha, ikiwa ni wa kwanza kujikumbusha au kuihusia nafsi yangu kunako kujikita na swala zima la kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hilo ndilo lengo la wewe kuwepo katika huu mgongo wa ardhi. Hujaja hapa kwa ajili ya kwenda kulima na kulisha wanao tu, la hasha wakalla. Hujaja hapa kwa ajili ya kujaza tumbo kula tu, la hasha wakalla, walakin Kula kwa utaratibu ambao amefundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo itahesabika kama ni nini? Ni ibada. Jambo lolote unalolifanya basi lifanye kwa mujibu na taratibu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza, basi tutasema hiyo ni nini? Ni ibada. Allah awe anaipenda na airidhie. Kwa hiyo kwa hayo machache nashukuru kwa kuwasikiliza. Ashkurukum biistimaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngamia kati zaliwa Makala wa baraka mwenye azana akatokeza aljanna ikaja nyuma